Wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu wa Tanzania na wapenzi wa Qur'ani na washabiki na wadau wa Al-Hikma Foundation, taasisi ambayo hufanya mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu Afrika. Baada ya maelezo na tangazo la mwenyekiti, ni kweli kwamba mashindano ya mwaka huu yamekuwa na mtiririko wa maandalizi marefu na maandalizi mengi. Maandalizi ya mashindano ya mwaka huu ambayo yangefanyika tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2020 yalianza mwezi Agasti mwaka jana 2019. Vikao vya mwanzo kabisa vya mashindano haya vilianza mwezi wa 8 mwaka jana. Lakini pia mpaka tunafikia kuakhirisha mashindano haya tumekuwa na vikao 25 rasmi vya kamati kuu, lakini wakati huo huo tukiwa tuna vikao kadhaa vya kamati kuu na wadau, kamati ndogo ndogo za kamati kuu na wadau, na washiriki au watu wahusika mbalimbali ambao huwa ni wadau wetu katika suala la mashindano. Kwa mwaka huu 2020 na mashindano haya ya 21 tulitarajiwa kuwa na nchi 20 ambazo zingeshiriki. Nchi hizo ni Uganda, katika nchi za Afrika Mashariki Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Sudan, Ethiopia, Djibouti, Somalia, lakini pia Congo DRC. Tumevuka mbele tumekwenda mpaka Congo Brazzaville, nayo wangeshiriki, lakini pia Senegal, Ghana, Sierra Leone ambao mwaka jana hawakuwepo, hao pia wameongezeka, walikuwa na washiriki wetu. Niger ni sehemu ya washiriki au nchi shiriki, Nigeria pia, Komoro, Msumbiji, Afrika ya Kusini, lakini pia na mwenyeji ambaye ni Tanzania akiwakilishwa na mshiriki wa Tanzania bara, lakini pia mshiriki wa Tanzania Zanzibar. Kwa hivyo hizo ndizo nchi ambazo zingeshiriki mashindano haya, na maandalizi yake yalikuwa ni marefu, na tulikuwa tumeshafikia pengine 90% za maandalizi hayo kwa sababu tarehe zimeshakaribia. Lakini mwisho wa yote lazima turidhike au tukubali kufuata hali halisi ambayo iliyojitokeza na tuheshimu afya za jamii na za Watanzania wote. Tunashukuru sana. Asante sana Sheikh.